Sasa mambo yameiva, timu zikiingia uwanjani. Huu ni uwanja mzuri sana, sikubahatika kufika awali hapa CCM Samora, nikawa nasikia sikia sifa tu kwamba kuna pichi nzuri, mazingira mazuri.
Naam. Naam.
Kiukweli nimekubali, ni moja kati ya viwanja vizuri kabisa, mpira unachezeka na tutegemee kuona soka zuri. Kumbuka makocha wote wanatamani mpira ule uchezwe.
Naam.
Matola anapenda hivyo na Samuel Moja pia. Mecky Maxime vile vile ni moja kati ya walimu wanaopenda mpira uchezwe. Hakuna vitu vya kupakipaki basi hapa, hiyo biashara wao hawaipendi sana. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo mzuri, hapana shaka.
Tarajie hamasa kutoka kwa mashabiki, licha ya kwamba kwa siku za hivi karibuni nao wamepunguza ile hamasa ya moja kwa moja kwa mashabiki, si kubwa tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita.
Kikosi cha Kagera Sugar ambao ndo wageni wa mchezo huu wanaonekana wamejiandaa vizuri, akina Edward Christopher, lakini pia Omar Daga yupo. Wenyeji nao wakiwa wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo yatawafurahisha wana Iringa. Na huyo ndo Janet Balama ambaye yuko hapa Iringa. Eli Sasi, mwamuzi bora msimu uliopita, lakini pia kumbuka ana beji ya FIFA, moja kati ya waamuzi bora kabisa hapa Tanzania kwa sasa, na ni kijana mdogo. Wakati tukiangalia kikosi cha wenyeji, naona mwalimu leo ameamua kumwanzisha Sefu Abdallah Rashid Karie akiwa na Pononga, bila kumsahau kiungo fundi Zawadi Mauya na Jimmy Shoji Mwaisondola.
Naam. Naam.
Bavu zile ya kulia William Lushan na kushoto ni Paul Ngalema. Wakati kwa upande wa Kagera Sugar na wenyewe wamekuwa wakijipanga vizuri sana, pengine tutaona ushindani mzuri sana. Omar Daga, Edward Christopher na Ramadhani Kapera, bila kumsahau Ali Ramadhan. Lakini kule nyuma akina Saidi Halid goalkeeper huyo.
Naam.
Na hapa kutakuwa na dakika moja ya ukimya ikiwa ni kuomboleza kifo cha mlezi wa timu ya Lipuli FC Mzee Daima Sanga.
Naam.
Dakika moja ya ukimya imemalizika. Amefariki dunia Mzee Daima Sanga, mlezi wa timu ya Lipuli. Wakati huo Ali Hapi, mkuu wa mkoa wa Iringa, anaingia.
Naam.
Kumbuka alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam. Eli Sasi mwamuzi anahakikisha kila kitu kimekaa vizuri, wakati mkuu wa mkoa wa Iringa Ali Hapi ameshaingia uwanjani. Karibu sana hapa Samora, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wenyeji Lipuli FC Vana Paluhengo wakichuana na Kagera Sugar wana Super Ngurukumbi. Bila shaka itakuwa ni mechi yenye mvuto na ushindani wa kutosha. Acha tuone. Zawadi Mauya. Mauya cheza na pinzani Selemani Mangoma. Alifyatua mashine moja hivi Selemani Mangoma, Seleboy.
Naweza kuita ni ufundi sasa kwa mchezaji mwenyewe. Angalia katika eneo lilokuwepo, alimuona goalkeeper kwamba kwenye eneo hili na nafasi hii naweza nikamjaribu goalkeeper vipi, yuko sawa sawa.
Huu ndo mpira sasa, weka kona ndani kule. Sio mpira mnageuka kama treni bwana wazito, mpira ndo kama huu. Wanateleza tu. Ukizubaa wanaachia fataki kama hivi. George Kavila Maasa kwani goal kick. Wapoteza nafasi vijana Kagera Sugar na Super Ngurukumbi.
Oh, Zakaria Hanspop yuko hapa, mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba, amehudumu kwa nafasi hiyo kwa muda mrefu na hakuna taarifa rasmi kama katolewa au yupo, maanake kuna mchakato wa uchaguzi unaendelea na Simba imeshafanya mabadiliko na bado atakuwa yuko kwenye nafasi hiyo, hapana shaka.
Bado na kabisa
Zakaria Hanspop na ni wa huku Iringa, ni moja kati ya wadau wakubwa wa Lipuli, na hii ni mechi yake ya kwanza anaingia uwanjani msimu huu, wakati pia yupo Ally Hapi mkuu wa mkoa toka amefika tu hapa akitokea Dar es Salaam, manispaa ya Kinondoni, akihudumu kama mkuu wa wilaya.
ni wa Iringa kwa chama lake la nyumbani kabisa katika msimu huu.
Na Miraji Athman sasa wanajibu mapigo. Vana Paluhengo, Miraji anamtengea pembeni kwa nafasi, oh! Amechelewa kidogo tu Paul John Nonga haamini.
Nafasi nzuri, mpira mzuri umemfikia kwenye eneo sahihi na ameona kile kitu, ameona kile kitu, ameona ule mpira wakati unafika, lakini la haula.
Sasa bro, referee vipi bwana? Kaambia mbona ingia njia yangu, ingiza ndani huku. Sefu Abdallah Karie nani ataunganisha nafasi? Paul John Nonga, Miraj! Mpira bado uko ndani kule. Cheza goalkeeper Saidi Kipao, kuna shujaa mmoja mtu jasiri kule nyuma ameinusuru Kagera Sugar katika shughuli ambayo ilikuwa imemalizika.
Safu ya ulinzi ikakaa imara, amefanikiwa kuweza kuondosha munda ile.
Amadi Waziri eh? Hebu tuone hii. Iliingizwa mpira moja, Luhenda alipoteza timing, akasetiwa Miraji akaweka, kipa alikuwa hayupo, ameshapotea pale bwana. Amadi Waziri bila shaka baadaye atapewa. Kuna juisi gani muhimu sana hapa au matamu Iringa? Edward alitaka kufunga, Luhende weka mpira mmoja unapita pale. Pires Ramadhan Kapera shindwa kufanya vitu vyake uzuri, limemkuta Wakambalo, offside. Michael Mkongo line 2 asema ni offside. Offside.
Tukio lenyewe ndio hili.
Acha tuone nini kilitokea. Mpira ulichezwa.
Ya. Ndio hili
Ali Ramadhan alikuwa ameweka kichwa, lakini line 2 Michael Mkongo akasema no, ulikuwa umeotea. Paul Jononga pasi ya kifua, Miraji Athman tena ameiomba na ameipata, anamwekea Paul Ngalema. Zawadi Mauya anaiseti vizuri. Sefu Abdallah Karie mimina mpira mmoja, nafasi, mpira unaamba wenyewe mawe. Selemani Mangoma Sele counter attack. Wana Super Ngurukumbi wamelianzisha nao. Acha tuone Omar Abdallah Daga ameshafika kwenye final third, anaingia Daga vizuri, bado anao Daga. Daga kwenye penalty area, wameutoa nje. Mwaita Kabila ameiomba, ameipokea. Ramadhan Kapera, mwamuzi anasema dakika 45 zimekamilika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2018-19. Lipuli Vana Paluhengo 0, Kagera Sugar na Super Ngurukumbi 0. Imekuwa mechi ya viwango sana hii Augustine. Mkoani Iringa ambapo wenyeji Lipuli Football Club Vana Paluhengo. Ndio hivyo, mwamuzi Eli Sasi kutoka Dar es Salaam anaanzisha kandanda hii. Dakika 45 za kwanza zilikuwa murwa, zilikuwa moterebu sana. Acha tuone nyingine zitakuwaje.
na yupogo tu.
Kwa nini? Yani wa nini unamfuatilia? Mbona hujaonekana? Sefu Abdallah Rashid Karie, nafasi nzuri Karie. Poor decision. Maamuzi mabovu haya.
Na si kufanya amuzi hili ambalo amelifanya. Tazama katika eneo ambalo alikuwepo, alikuwa na uwezo wa kusogea zaidi, hakukuwa na mtu, goalkeeper pekee, yes, na angekuwa faida zaidi.
Angeingia kwenye penalty area.
Wakati huu mlinzi alikuwa anamfuatilia, wanaweza kuita anahitaji pengine
Nova tufunga. Wakati mwingine ni burudani ya soka tu hii. Usimaindi sana. Maisha hayatakiwi kuwa serious. Yameshakuwa magumu, yanatakiwa kuwa rahisi. Ni free kick yuko pale Sefu Abdallah Rashid Karie. Kadi ya njano ya kwanza mchezo inatoka. Inakwenda kwa Juma Shemvuni, wameipata.
eneo zuri katika kuwania mpira ule. Abdallah Seif Karie Alikutana na shughuli ile ya Juma Shemvuni na
Atapiga nani? Sefu Karie alisindikizwa tu pale na Ibrahim Job. Mipira hii inahitaji vipimo vinavyotosha. Lazima kwanza ufikirie kuvusha ukuta. Yes, amevusha, lakini alipiga juu sana.
alikadirie pia goli.
Shemvuni Master. Kipa anataka kujichoma. Bwana we, kibanda chenye cha makuti hicho kaka. Kibanda cha makuti unawashawasha cheche za moto kaka. Makangana Abdallah. Selemani Mangoma nafasi, Edward Christopher anakanyaga vizuri kabisa. Mangoma! Los! Selemani Mangoma Sele baada ya kufanya majaribio kadhaa, nice striking, anaandika bao la kuongoza kwa wana Super Ngurukumbi Kagera Sugar. Goalkeeper Abdallah Makangana akiwa pale pale karibia na mstari wake wa goli, akawa hana la kufanya, mpira umepita pale kama cheche. Angeweza kuona nini pengine? Unaweza kujiuliza maswali mawili. Selemani Mangoma amefungaje pale? Amepokea mpira kutoka wapi? Ni Edward Christopher amepiga pasi ya kisigino ambayo inamshanganya ama inamchanganya sana Matola Amini, anapiga shuti zuri. Tazama alichokifanya.
Ilikuwa kisigino kizuri sana, kikarejea kwenye eneo ambalo lilikuwa ni sahihi kwa Selemani Mangoma. Akasema, oh, golikipa, hiyo nakupa sasa. Kazi nzuri, umepita katikati, katikati ya miguu.
Kama anataka panzi.
Tobo, ingekuwa zamani tobo ngumi.
Hii tobo ngumi kweli. Mlinzi kipenzi cha Maximo Maximo. Miraji Athman weka mpira ndani kule, wanaondosha, bado upo pale pale. Nafasi nzuri hiyo sasa wanatengeneza. Shindwa kuweka vizuri kwenye mguu wake Shaban Ada. Wanarudi tena Lushan. Kona.
Kutuliza munkari wa kocha.
Wekwa kona ndani kule. Anaurudisha kule, atakutana nao nani? Edward amechezewa foul. Karudi kusaidia.
Na wanawacha Lipuli waone kitu gani wanaweza kufanya.
Miraji Athman ameingia bado, Miraji ameingia mwenyewe. Miraji Athman cheza vizuri sana mlinzi ule Juma Shemvuni, kwa sababu mlinzi ameshaingia kwamba anacheza. Angalia hiyo, unamfinyia tu hapa, anakwenda na slide zake kule, unaangalia upande wa pili.
Weza kufanya jambo lolote.
Ponga Lema anaweka kona ndani kule, wanaondosha vizuri kabisa. Cheza pasi nzuri ile, Selemani Mangoma anamwekea uzuri Mwaita Gereza, ameoverlap nafasi hiyo kwa Kagera Sugar, wana Super Ngurukumbi. Selemani Mangoma piga cross ile ya kukevu nzuri, mpira bado upo, inawekwa ndani kule, Ngalema anaondosha. Kuna namna wanavyoingia Kagera Sugar wanaonesha wao ni bora.
Hawana mbinu moja. Kuna wakati wanatokea pembeni, kuna wakati wanaingia kupitia katikati. Kwa hiyo ina maana kama safu yako ya ulinzi inatakiwa iwe imara pande zote.
Mwaita na mimi na ndani kule, goalkeeper wale wachezaji anambia ametoka, lakini aling'ang'ana kweli kweli, maana alikuwa tayari anatoka kukaribia kwenye D mle kweli kweli.
Naam.
Zuberi Shabani Ada, William Lushan anaweka mpira ndani kule, Fasusa cheza goalkeeper. Maridadi sana goalkeeper amecheza hii.
Jitihada binafsi.
Kipa ameng'ang'ana kweli kweli kuinusuru timu. Kwa mpira mwingine tena kule, goal kick. Wapoteza nafasi Lipuli.
Kumekuwa na kasumba moja kwa super sub yoyote yule.
Miraji Athman, nafasi nyingine tena, apoteza nafasi ya Seif Abdallah Rashid Karie. Anajikanyata ama anajikunyata yule Seif Abdallah Rashid Karie.
Utulivu bado si mkubwa kwa upande wa Lipuli. Abdallah Seif Karie katika eneo ambalo alishamuona golikipa kwamba hapa anapiga. Hii itakuwa kibaga hii.
Unamiminwa mpira ndani kule, cheza goalkeeper. Umeshamponyoka Norbert Lufunga. Anairejesha tena kule, goalkeeper anakwenda na daka vizuri kabisa. Sasa ile sio kudaka, ni kunyaka kama nyani.
Ilipigwa vizuri nafasi hiyo ambayo walipata Lipuli, lakini hakufanikiwa kuibadilisha kuwa goli. Ukarejeshwa tena mpira ule ndani kule, lakini goalkeeper akaunyaka
Hakukuwa na faulu yoyote ya kumfanya aumie, pengine maamuzi ya mwamuzi katika zile dakika 3 za nyongeza. Wanarudi tena, ana control uzuri sana Miraji Athman, cheza goalkeeper Saidi Kipao. Lo, siku ya kufa nyani, miti yote huteleza.
Kabisa kabisa, inateleza.
Vana Paluhengo kwa mara ya kwanza uwanja wa nyumbani wanapoteza mchezo dhidi ya Kagera Sugar wakifungwa goli 1-0. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Augustin Richard kutoka uwanja wa CCM Samora. Hatuna la ziada, dakika 90 zimemalizika. TPL Lipuli 0 Kagera 1.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.